Utafiti uliofanywa na Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Huduma ya Jamii umebaini Watanzania wengi wamekuwa hawajui umuhimu wa kutumia mifuko ya bima ya afya, huku idadi ya waliojiandikisha ni sawa na asilimia 30 tu ya Watanzania wote, kitu kinachochangia wengi wao kushindwa kujitibu pindi wanapokabiliwa na magonjwa sugu kutokana na gharama yake kuwa kubwa. Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Huduma ya Jamii imetoa takwimu hizo walipotembelea makao makuu ya mfuko wa bima ya afya, ikiwa ni sehemu ya harakati za kuhakikisha kuwa Watanzania wanajua umuhimu wa mifuko hiyo. Tupate taarifa kamili.
Mfuko wa bima ya afya NHIF uliwasilisha mapendekezo yake mbele ya bunge kupitia kamati ya kudumu ya bunge ya huduma ya jamii, lengo likiwa ni kuhakikisha Watanzania wengi wanajiunga na mifuko hiyo na kufikia asilimia 50 ya Watanzania wawe wamejiandikisha na kupata huduma hizo badala ya kutibiwa kwa kutumia fedha zao za mifukoni. Mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya bunge ya huduma kwa jamii, Margaret Sitta, amesema idadi ya Watanzania wanaotumia huduma za bima ya afya ni ndogo na sasa wanasema wakati umefika kwa wananchi kutumia huduma hizo.
Bado idadi ni ndogo sana, wengi bado wanatumia hela ya mfukoni. Hasa unaweza kutumia hela ya mfukoni kama unaumwa malaria ambao dawa zao bei nafuu, au kufunga kidonda, lakini unapokuja kupata maradhi makubwa ya kukaa wewe hospitali, kidonda hakiponi, au kama ndio hivyo figo zimekataa kufanya kazi, maradhi yale makubwa makubwa, kutoa hela mfukoni si rahisi. Njia nyepesi kwa kweli aweze kutibiwa vizuri ni ya kuingia mfuko wa bima ya afya wowote ule ambao unaona wewe unakufaa. Ndio maana tukasema sisi kama kamati ya huduma za jamii ya Bunge tunaipongeza serikali kwa sababu imeliona hilo kwamba Watanzania wengi hawapati matibabu vizuri sana kwa kutegemea hela ya mfukoni.
Naibu Waziri wa Afya na Ustawi wa Jamii, Daktari Steven Kebwe, amesema wameandaa mswada ambao ukiwa sheria utasaidia kushinikiza wananchi kuwa wanachama wa mifuko ya bima ya afya.
Tulikiona mapema hii kama serikali kwamba haiwezekani Watanzania hawana vipato ambavyo vinafanana. Watanzania hawa wako katika makundi mbalimbali, wamo wenye uwezo, wamo wasio na uwezo, wako wenye kipato kizuri, wako wenye mishahara, lakini pia wako ni sehemu ya jamii wale ambao kabisa hawana uwezo. Sasa kama serikali hatuwezi kuacha bila matibabu. Utaratibu tulioanza tukawa tunakwenda kwa ngazi za hospitali zile za rufaa, ikiwemo hospitali ya taifa ya Muhimbili, tukaenda kwenye hospitali za mikoa miaka ile 63, na baada ya hapo tukashuka kwenye ngazi za wilaya mpaka na kwenye vituo vya chini ikiwemo zahanati pamoja na vituo vya afya.
Michael Muhando ni kaimu mkurugenzi mkuu wa NHIF, amesema kwa sasa wameimarisha ulipaji wa madai yao kwa njia ya kielektroniki ili kuondoa usumbufu uliopo kwa vituo vya afya na jamii.
Nia ya kufanya electronics movement ya madai yetu ni kuharakisha kuwalipa madai watoa huduma, kwa sababu kisheria inasema kwamba tuwalipe ndani ya siku 60 baada ya kuleta madai yao, lakini kwa sababu tunaona kabisa mabadiliko ya teknohama yametusaidia kuweza kulipa kwa haraka, kwa hiyo tumeona tuitumie hiyo nafasi ili kuhakikisha kwamba madai hayo tunalipa kwa haraka zaidi badala ya kufuata ile siku 60. Ingawaje sheria bado iko pale pale haijabadilishwa, lakini sisi kiufanisi tunaona ni vizuri zaidi kuyashughulikia madai kama yanakuja kwa mapema na sisi kuyalipa kwa haraka zaidi.
Kamati ya kudumu ya Bunge ya Huduma kwa Jamii licha ya kutembelea kituo hicho, lakini imeahidi kushirikiana na Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii katika kupigania hali bora ya huduma za afya kwa kila Mtanzania hapa nchini. Temaruge Kasuga, Azam TV, Dar es Salaam.